Uwaga haijalishi ni kwamba umeanza muda gani hicho kitu ambacho nakifanya, lakini when it comes kwenye ushindani ni ushindani tu, haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani au wewe ni mdogo kiasi gani. Taarifa nilionayo mezani ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal this time around ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumfunika mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Wengine wanapenda kumuita Father Abraham pia. Amemfunika kivipi? Nataka nikusogeze na kila kitu the ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari na familia Elly Media na zile information zote kale ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuza access. Kabla hujaweza kwenda mbali, ni washukuru wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255, mmekuwa mkitusupport sana, lakini wanetu kutokea Kenya 254 na 256 Uganda pia mmekuwa mkishow love sana kwenye comment section, na sisi tuna appreciate na tunawaona the way ambavyo mnakuwa mnatuwekea comments zenu. Sasa kikubwa ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, namzungumzia yule CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambazo zimezalisha vipaji vikubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. This time around ameweza kumfunika aliyekuwa boss wake wa zamani kipindi ambacho Harmonize alikuwa signed chini ya record label ya WCB Wasafi. As you know kwamba WCB Wasafi ni moja kati ya record label ambazo zinafanya poa na iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Sasa as we all know ni kwamba mtu mzima Harmonize aliona sio kesi wala sio dawa, akamchukua mwanadada Jenny Miso na akamuomba aweze kuifanyia remix wimbo wake wa Omoyo, ambapo ni wimbo wa gospel, lakini Harmonize ameona sio kesi. Siku 8 zilizopita akapandisha video hiyo akiwa ameingizia verse na imetazamwa na watu zaidi ya 1,800,000 katika mtandao wa YouTube, huku likes zaidi ya 37,000 zikiwa zimeidondokea. Lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ana zaidi ya subscribers milioni 3.08 na comments zaidi ya 4,300 pia zimeweza kuhusika kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal. Lakini Diamond Platnumz pia tunafahamu kwamba ameachia nyimbo ambayo inaitwa Gidi. Gidi ni moja kati ya nyimbo ambayo watu wengi wameweza kwenda mbali na kuifananisha na nyimbo ya Jeje, the way ambavyo ina sound, lakini pia ukiangalia zile dancing style ambazo zimeweza kuhusika katika video hiyo ni kwamba ngoma hiyo mpaka inazama mitamboni watu zaidi ya 1,200,000 wameitazama katika mtandao wa YouTube, ikiwa imemaliza siku mbili. Imekaa namba 3 on trending, imepata likes zaidi ya 55,000, lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 6.23 na comments zaidi ya 5,500 pia zimeweza kuidondokea ngoma ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba ngoma ya Diamond Platnumz mpaka this time around imeshindwa kutoboa na kwenda kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania kutokana kwamba imeweza kuzibiwa riziki na ngoma ya Harmonize ambayo imekaa namba 2 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Speaking of Harmonize ni kwamba ngoma ambayo inafahamika kama Mwaka Wangu ni ngoma ambayo aliiachia Januari 2022 as a Harmonize, ambapo aliweza kuahidi kwamba kila mwezi wa mwaka 2022 atakuwa akiachia ngoma, na Januari alibahatika kuachia ngoma tayari ambayo inafahamika kama Mwaka Wangu. Ilivyofika Februari akaachia ngoma ambayo inafahamika kama Omoyo Remix, lakini siku ya tarehe 4 pia March 2022 tayari Harmonize ameshakuwa tayari kuweza kuachia ngoma ambayo yeye kwa jina lake anaita Bakhresa. Lakini pia kupitia katika ukurasa wa Instagram mapema leo mtu mzima Jeshi ameweza kuomba mashabiki wake wampe jina jipya, na jina jipya si jingine, ni jina ambalo anatakiwa aanze kuitwa Bakhresa. Hatujajua ni kitu gani ambacho ameweza kukizungumzia humo ndani mtu mzima Harmonize. Lela Zwere tuone kitu gani ambacho kita happen, tuone je ameweza kumsifia Bakhresa huyo mfanyabiashara au ni namna fulani hivi ambavyo amekuja kwa namna ya ubunifu wake. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi.
Baadaye kuwa ametangaza kwamba anabidi aitwe Bakhresa from today onwards, na amewaomba hilo mashabiki zake wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba Diamond Platnumz pia siku ya tarehe 4 ni moja kati ya siku ambazo ametangaza kwamba ataweza kuachia mkito wake, japo watu wengi hatujajua huu mkito itakuwa unaitwaje, na si mkito mmoja, ni nyimbo nyingi ambazo zitakuwa katika ameziweka kwenye mini album moja au wengi tunaziita EP, extended playlist. Diamond kupitia katika ukurasa wa Instagram amewathibitishia mashabiki zake kwamba ataachia EP hiyo, akasema yes, March 4th 2022, my first EP in music life, guess the title. Anakuambia ataachia EP yake ya kwanza toka aanze maisha ya kimuziki. Anawaomba mashabiki waweze kubuni jina la EP hiyo. Lakini Harmonize pia anakuambia I just recorded the song of the year, ni kwamba tayari amesharekodi wimbo wa mwaka, dropping 4th of March 2022, one day before the biggest show Afro East Carnival, and I need everyone come sing with this special one Bakhresa. Akawa ametag Bakhresa. Sasa kila mtu anamuomba kwamba aweze kutokea katika show hiyo hiyo, aweze kuimba wote hiyo nyimbo ambayo inaitwa Bakhresa, na yeye kwa maneno yake mwenyewe mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameweza kuita Bakhresa. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakifanya poa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwenye muziki, lakini pia wamekuwa wakiwasave au wakiwashika mkono vijana wenzao. Na wazungumzia vijana kama akina Ibra TZ, na wazungumzia vijana kama akina Angela, na wazungumzia vijana kama akina Chid, akina Kill na vijana wengi sana ambao Harmonize ameweza kuwashika mkono na kuwafikisha hiyo sehemu ambayo wameweza kufika. Bana, mimi sina maneno mengi, lakini kikubwa ni kwamba usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kama tayari ushajiunga na Family Media na zile entertainment zote kali ambazo zinafanyia poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii utaona bado ni mekundu, yameandikwa kwa maandishi mekundu. Kwa hiyo ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Family Media na yale ma entertainment yote makali ambayo tutakuwa tuki unlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiachia taarifa kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Tumekuwa tukikuletea ule unyama ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata. Entertainment yote ya kwenda hapa mjini yote tumekuwa tukikusogeza nayo, na sisi tunashukuru kwa support yako kwa sababu inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na tuendelee kukuletea kile kitu ambacho unastahili. I got no more what to say, what I can say ni kwamba na sign out. Boom shakalaka.